Naam, wasome wajue na wafahamu na watambue watu aina saba ambao wapo katika hasira za Allah tabaraka wa taala, wapo katika laana za Allah tabaraka wa taala, ikiwa hawatofanya haraka wakatubia wakafikia kufa bado wapo katika hizi hali hawajatubia kwa Allah tabaraka wa taala. Pia wafahamu kuwa siku ya Kiyama, la yanzuru ilaihim Allahu yauma alqiyama, Allah hatowatizama kwa macho ya huruma, wala yukallimuhum Allahu yauma alqiyama, pia Allah tabaraka wa taala hatowasemesha hatowazungumzisha maneno ya upole siku ya Kiyama, wala yuzakihim, pia Allah tabaraka wa taala hatowatakasa kutokana na madhambi yao siku ya Kiyama. Wataingizwa motoni moja kwa moja hali ya kuwa ni madhalili, na watakuwa na adhabu nzito hiyo siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza, alfailu walmaf'ulu bihi, mtu mwenye kufanya na mwenye kufanyiwa. Makusudio hapa ni mwanaume wenye kufanya matendo ya kaumu Lut, wanaume kuingiliana wao kwa wao, ima mwanamke kuingiliana na mwanamke mwenzie. Hichi kitendo kimeharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Pia Mtume amekiharamisha. Allah tabaraka wa taala amelaani hichi kitendo. Tunafahamu sote kisa cha Nabiullahi Lut, Allah amewalaani na kuwaangamiza kaumu yake kutokana na kuyaendea haya makatazo ya Allah tabaraka wa taala, wanaume kuingiliana wao kwa wao. Nadhani hili jambo la wanaume na wanawake kuingiliana wao kwa wao, hili limekuwa ni fashion hadi limekithiri katika jamii zetu, inafikia hata watoto wa Kiislamu na wenyewe wamevamia hili jambo. Kwa kweli hali ni nzito, ndio maana maisha yataendelea kuwa magumu, watu tutaendelea kulia, maadili yameharibika. Sababu kubwa tunayaendea yale ambayo ilikuwa ni sababu ya Allah kuwaangamiza waliokuwa kabla yetu. Madhambi haya ni haramu na ni laana. Yoyote atakayeishi katika hii hali, katika haya madhambi, ajue kuwa yuko chini ya hasira za Allah tabaraka wa taala, na ajue kuwa akifa kabla hajatubia ana kesi nzito siku ya Kiyama. Mtu wa pili, annakihu yadahu, mtu mwenye kumaliza matamanivu yake kupitia mkono wake. Mwanaume mwenye kujichezea utupu wake, ima mwanamke akajichezea hadi shahwa zake, matamanivu yake akayamaliza kupitia mkono wake. Na tunapozungumza mkono, tunaingiza aina zote ambazo watu wanatumia katika kumaliza matamanivu yao, shahwa zao. Leo wazungu wameleta maendeleo, wametengeneza sehemu za kitu kidude kiko kama vile sehemu za siri za mwanaume. Mwanamke akitaka kumaliza shahwa zake atumie hicho kitu katika kumaliza matamanivu yake. Pia hili jambo lifahamike kuwa pia ni haram. Pana wanawake wengi wanafanya mambo ambayo yako kinyume, wanatumia vitu tofauti katika kumaliza matamanivu yao. Wajue kuwa hii njia Allah ameiharamisha, njia pekee ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa waja wake kwa kuweza kumaliza matamanivu yao ni njia ya mke na mme, tena mke na mme wa ndoa. Kinyume na hii njia yoyote ambaye atakayemaliza shahwa zake kinyume na mke wake ama mme wake, ajue kuwa ameendea njia yenye fitna, njia yenye hasara kubwa na njia yenye udhalili kwake duniani na akhera. Kwa hiyo watahadhari wote wenye kumaliza shahwa zao, kujichezea, kutumia vidude tofauti katika kumaliza shahwa zao. Hii ni njia ya haramu, Allah ameiharamisha na ameilaani. Mjue mtu wa aina ya tatu katika hawa watu, annakihu albahima, mtu mwenye kumwingilia mnyama. Yoyote mwenye kumwingilia mnyama pia na yeye atubie kwa Allah. Hichi kitendo ni haram, Allah amekiharamisha, pia mtume amekiharamisha. Akifa katika hii hali, kwa kweli, kwanza hapa hapa duniani anaishi katika maisha ya ajabu, yuko chini ya hasira na laana za Allah, na siku ya Kiyama ataingizwa motoni aliyakuwa ni mdhalili, mtu mwenye hii sifa. Mtu wa kufuatia, annakihu almar'a fi duburiha, ni mtu mwenye kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, mwenye kumwingilia mwanamke nyuma. Hichi kitendo pia Allah amekiharamisha, haifai. Njia pekee ambayo Allah amehalalisha kwa wanaume kuingilia wake zao inafahamika. Kinyume na hiyo njia ni haram, Allah ameharamisha. Pana ayati na hadithi nyingi zinazoharamisha hili jambo. Kwa hiyo yote mwenye kuishi katika haya maisha, mwanaume mwenye kufanya hicho kitendo na mwanamke mwenye kufanyiwa na akaridhia hichi kitendo, wajue kuwa wana kesi nzito na Mungu, wana hasira Allah yuko na hasira nzito na wao, sawa eh? Kwa hiyo wajirekebishe na watubie na wamwelekee Mola wao na wajute na walie na waache kabisa, wakome kufanya hichi kitendo cha kuingiliana kinyume na maumbile.
Mtu wa kufuatia anakihul mar'a wa bintaha, mtu mwenye kumwoa mwanamke na kamuoa pia binti yake. Sawa. Au nakutana mtu anamuingilia mwanamke na anamuingilia pia binti yake. Pana watu wako na tabia hizi, mtu anaoa mwanamke ambaye mathalan yuko na mtoto wa kike, anakuwa anamuingilia mama na anamuingilia mtoto. Hichi kitendo ni cha haram, kitendo cha kikatili kabisa, sheria imekiharamisha. Ima mtu akaoa mama na mtoto wote kwa wakati mmoja, haram. Sawa, Allah ameharamisha hili jambo. Na mtu wa kufuatia azani bihalila tijari, mtu kuzini na binti ya jirani yake, anaweza akawa ni binti au kazini na kijana wa jirani yako. Kwa hiyo hichi pia ni katika kitendo ambacho sheria imekuja kukiharamisha. Mtu wa mwisho walmu'dhi jarahu hatta yal'ana, mtu mwenye kumuudhi jirani yake, mwenye kumfanyia ugomvi na uadui jirani yake, maudhi kemkem, kumkosesha raha jirani yake, mwenye hichi kitendo pia ajue kuwa yuko chini ya hasira za Allah hadi atakapoacha hiyo tabia. Kwa hiyo hizi ni sifa saba ambazo sheria imeziharamisha, imezipiga vita Waislamu kuweza kujitenga na kujiweka mbali nazo, kwa sababu ni sababu ambazo zinasababisha mtu aishi chini ya hasira za Allah, sababu ambazo zitawapeleka wengi katika moto hali ya kuwa ni madhalili. Namwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni katika waja wenye kusikia amri za Allah tabaraka wa taala, na atupe nguvu na uwezo wa kuzifata. Atujalie pia tuwe ni wenye kusikia makatazo aliyokataza Allah na mtume wake, na tuwe wepesi wa kuweza kuyaacha.